Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bayyana lana alhalala walharama fi kitabihi alaziz ala lisani nabiyhi wa rasulihi alkarim alladhi hadharana min alwuqu'i fi almaasi wa abana lana tariqa alwadih almustaqim wa khala'a ala almuttaqina hulala alridwan walghufran. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan adkhiruha indahu liyawmi la yunfa'u malan wala banun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ikhtarahu likhatmi ar-risalati bayna al-anam وجعله ختما للأنبياء والمرسلين. وقال تعالى: ولكن رسول الله وختم النبيين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء السبيل. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: لا يزني زاني وهو مؤمن، أما لا يزني زاني حين يزني وهو مؤمن. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi sie kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kudura zake ametujalia tena tukakutana katika chaneli yetu Mwaisha Khairat. Leo hii tutazungumzia moja ya jinamizi ambalo kwamba limetusomba na kutuangamiza kabisa katika sabili sawia. Tunajitoa moja kwa moja kutaka kulizungumzia na kuwa na tahadhari dhidi yake. Tukianza katika kuingia moja kwa moja ndani ya maelezo ambayo kwamba tutazungumza, ya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ma hadhihi ghaflatan watabauda an ta'ati llahi wattibai rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni yapi yaliyokwenda kuwashughulisha na kuwaweka mbali kutokamana na taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, vile vile na taa ya kumtii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mkaachana na hayo mkaamua kuzitii nafsi zenu wa shaitan pamoja na shaitani wal hawa, baadaye na kufuata matamanio ya nafsi zenu. Watabaatum shahawat wa gharatukum hayatu dunya, mkawa mmepotezwa, mnafuata hawa zenu, mmeangamia kabisa, mumeingia wazima wazima katika kufuata nafsi zenu. Ah, bwana, nafsi yataka hivi, nafsi yataka hivi, basi kaa nafsi inakusomba unaifuata vile inavyotaka, na ulimwengu nao pia ukaupatia kipaumbele, ulimwengu ukaupatia njia kubwa ya kuweza kukutawala. Wataraktum al-amala bilkitab, ama wataraktum amala bilkitab. Na ukweli ni kwamba binadamu tumeacha kukifanyia kazi kitabu cha Allah wa sunnati rasulillah, na nyendo za Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, tumemwachia mwenyewe na tumewaachia mashehe, tukawaachia walimu, wao ndio waweze kufuata. Basi dini ni yao wao, sisi hatunayo haja. Yani tukajipeleka tukawa kama hivyo, hatutaki kufuatilia moja kwa moja kwamba sisi ni akina nani na tupo kwenye huu ulimwengu, lengo na shabaha ni nini? Ayalku bikum dhalika ayuha almuslimun wa antum khairul umma. Hivi mbona mnaangamia ndugu zangu katika imani? Hivi mbona hamlioni kwamba mnapotea ndugu zangu katika imani, kwamba nyote mmeamua kuzamia na kujipoteza katika maafa kama hayo, alafu hivi hamkumbuki?
Kwamba nyinyi ni umati bora, ukhrijat linnasi, mliotoka kwa watu. Nyinyi hamjui kwamba nyinyi, ndugu zangu katika imani, sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna afa lolote isipokuwa Bwana Mtume alilihubiri na kutupatia tahadhari. Hakuna zuri lolote isipokuwa Bwana Mtume alihubiri na akatueleza umuhimu wa zuri hilo. Sasa leo vinakwendaje kwamba mimi na wewe tunaangamia wazi tukiona? Inna hadha la shay'un ujab, hakika hii ukiitazama kwa jicho la tatu utakuta ni lazima hapa kuna mshangao wa hali ya juu sana. Wama Allahu bighafili amma ta'malun. Kisha tutambue ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika dhidi ya yale tunayoyatenda. Yapi? Nasitumullah, tumemsahau Mwenyezi Mungu. Yale tunayoyafanya sisi ni kana kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Sisi tunazini, sisi tunasengenyana, sisi ni wezi, sisi tuna chuki, sisi tunabughudhiana. Haya yote Allah ameyakataza na tunayafanya barabara. Haya yote Allah ameyakataza, lakini sisi tunayapitia kila siku, kila uchao. Kuna mwingine ana kaida ya kwamba siku ikianguka kama hajamtaja mtu, basi ni sawa na wewe kuamka alafu usipige mswaki, vile ambavyo siku yake itaenda vibaya. Kama atamka alafu asiwagombanishe watu, basi siku hiyo hana murua. Kama atamka lakini asitukane mtu, ama kama atamka labda asizini kwa macho, asitumie masikio, asitumie utupu, asitumie fikra, basi mtu huyu siku yake inakwenda vibaya wenyewe katika mambo yao. Kihivyo basi, nasitumullah, sisi tumemsahau Mwenyezi Mungu, na sikumsahau Mwenyezi Mungu tu, wala darul akhirah, na vile vile tumeisahau nyumba ya akhira. Ndugu zangu katika imani, fafasha fikum zina, wallahi tumesombwa na tumejisaulisha, sie sote tumeingia katika dimbwi la uzinifu washurab, na vile vile sote sisi ni wanywaji wa tembo. Saa hii tumepotea katika uzinzi na vile vile tumepotea katika manywaji ya tembo, tumepotea katika ulevi walqimaru, na vile vile tumepotea katika kamari. Wengi ukiangalia vijana wengi sisi tuko katika ugonjwa huu, wengi kazi zetu ni kubeti tu, wengi tumesombwa, zetu ni hizo. Wasariqat, na vile vile wezi. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu ulipo sisi unatuchachia, ulimwengu ulipo sisi unatupeleka visivyo. Ndugu zangu katika imani, tukirudi moja kwa moja katika mada yetu ambayo kwamba tumesema leo tunataka kuzungumzia moja kati ya madhambi ambayo kwamba yametuchachia mpaka hatuna pa kuingiza shingo. Hapa tutafungua dhambi hili ili tuwe nalo na tahadhari. Tutafungua na maneno ya imamu wetu Shafi. Imamu Shafi anatuambia, aithu taifa nisaukum fil mahrami, waheshimuni au Waislamu jizuieni na machafu kwanza, then waheshimuni wake za watu wengine, waheshimuni wamama wa wenzenu, waheshimuni mabinti za wenzenu, wataheshimiwa bibi zenu, mama zenu na watoto zenu. Hii inatueleza moja kwa moja, kama utakosa heshima na bibi ya mtu, basi uwe tayari kukosewa heshima bibi yako. Kama utakuwa huwezi kumheshimu mama ya mtu, basi ujue mama yako ataziniwa tu. Ukijizuilia kutomzini bibi ya mtu, mama ya mtu, mtoto wa mtu, dada ya mtu, basi umewazuia ndugu zako kufanyiwa vitendo kama hivyo, familia yako kufanyiwa mambo kama hayo, basi hapo utakuwa umejitenga na uko sawa. Lakini tunaambiwa man yazni fil baiti bil alfa, yule ambaye kwamba atazini katika nyumba bil alf ama bi alfi dirhami, yule ambaye atazini katika nyumba then akatoa labda shilingi 2000, fi baitihi yazni bighairi dirhami, katika nyumba yake kutakuja kuziniwa bila hata kutolewa ndururu. Kwa hiyo ujue ya kwamba ukizini lazima familia yako itaziniwa. Waman yazni yuzna, Imam Shafi anatuambia waman yazni, na yule atakayezini yuzna, atalipiziwa kwa kuziniwa, atalipiziwa ima afanyiwe bibi yake au ima mtoto wake au ima dada yake au ima mama yake.
Walau bijidarihi, hata kama ni hapo ubavu wa nyumba. Kama watu watakosa room ndani ya nyumba yako, watakosa kitanda ndani ya nyumba yako au kwenye sitting room yako, basi watakuja kuzini hata ubavu wa nyumba, mradi tu iwe umelipwa. In kunta ya hadha labiba fafhami, ikiwa pengine ulikuwa hauyajui haya ndugu yangu katika imani, basi litambue hilo, nisikie, likumbuke, liweke katika fahamu zako. Inna zina dainun, Imamu Shafi anatuambia inna zina dainun, hakika ya uzinifu ni deni. Hakika kuzini au uzinzi wa aina yoyote ni deni. So ukizini tu ujue umekopa, na dawa ya kukopa ni kulipa. Ndugu yangu, ujue ukizini lazima utalipa, edha utaziniwa bibi yako, ama utaziniwa mamako, au utaziniwa mtoto wako au dada yako. So ukizini utaziniwa. Siku miongoni mwa siku alikuja kijana na jazba zake mpaka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, sheria zote ziko chini yako, wewe ndo kusema. Ya Rasulullah, wewe unaweza kutoa amri yoyote. Akaulizwa kulikoni, akamwambia, ya Rasulullah, niruhusu, nipe ruhusa mimi ni kazini. Kijana amepanda kabisa, nasikia damu inamchemka, anamwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa ni kazini bwana, mimi nakuta siwezi tena kujizuilia, nipe ruhusa ya Rasulullah, nikatafute msichana au binti yeyote au mama yeyote, mimi nizini ya Rasulullah. Kina Saidina Umar, kina Abubakar wanataka kumtandika kijana, lakini angalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema muacheni niongee naye. Bwana Mtume akamuuliza kijana yule, je, unataka msichana, bibi, sijui nani ukazini naye, je, unaonaje tendo hilo laiti kama angefanyiwa mamako, ungesikiaje? Kijana akamjibu Bwana Mtume, hapana. Na je, angefanyiwa dada yako? Akasema hapana. Je, pengine awe ni mtoto wako? Akaambiwa basi vile ambavyo kwamba utasikia wewe wakati damu yako au mtu wako atakavyofanyiwa, hivyo hivyo ndivyo atakavyosikia yule ambaye kwamba utakwenda kumchukulia dada yake, mama yake na nani yake na nani yake ambavyo atasikia. Hivyo Bwana Mtume akamfuata akamlainisha kwa maneno, kisha akamwombea dua, na kijana hamasa hizi zote zikampotea. Sasa leo kama hii, mimi na wewe hamasa zile zikitupanda, tunaenda kupitisha lile neno, hatuangalii mashariki wala magharibi. Ndugu yangu katika imani, haya yote ni mimi na wewe tunaambiana ili tuweze kujiweka mbali mno kutokamana na ugonjwa mkubwa kama huu. Imamu Shafi anatueleza hakika uzinzi au uzinifu au kuzini ni deni. Fa in iqradtuhu ama qradtahu, hakika ukikopa haki ya Mungu utalipa, tena utalipa kwa watu wako wa nyumbani. Faalami, basi jua hilo. Alafu akarudi akawasemea wanawake ambao kwamba wanaharibu nyumba za watu pia. So, ndugu yangu katika imani, uzinifu ni ugonjwa mbaya, ugonjwa ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutolea dalili mpaka akazungumza aliposema, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema kuambia maswahaba zake, bashiru zani, mbashirie mzinifu, bilfaqri, kwamba atakuwa fukara. Mbashirie mzinifu wa aina yeyote kwamba mwisho wake utakuwa mbaya, mwisho wake ni ufukara. Walau baada hini, kama si sasa basi hata kama ni baadaye, mtu huyo atakufa ile hali ya kuwa yeye atakufa akiwa fukara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kutokamana na sifa mbovu ya uzinifu, mimi na wewe tuiache. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye akasema, lam tadhhari fahishatun fi qaumi, hautoenea uchafu wowote, hasa uchafu huo wa zinaa kwa watu wangu, hata yulinu biha, mpaka watu hao wakawa wanaonekana ni wenye kuutangaza. Watu wanapita na mabango kabisa wakitangaza zinaa, watu wanapita na mabango wakitangaza kampeni, wakifanyia kampeni zinaa, illa fasha fihimul auja, Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ulimi wa Bwana Mtume, wakifikia katika daraja hilo, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawaingiza katika maradhi, atawapatia mtihani wa maradhi. Jiulize, kulikuwa na kaswende, popo punda, kukaja maradhi ya zinaa, kukaja gonoria, yani maradhi yanapangana kupangana, lakini sisi hatuachi, tuko pale pale. Allati, maradhi ambayo kwamba lam takun fi aslafihim, maradhi ambayo kwamba yalikuwa hayapo zamani yatadhihiri. Iwapo unataka kujua kwamba uzinifu umezidi na umechukua nafasi kubwa katika hii ardhi, hapo Allah atawafinika wenye kufanya vitu hivyo na maradhi, maradhi ambayo kwamba yalikuwa hayapo katika zama zilizopita, bali wao ndo watafinikwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia dhahara alfasada fi bari wal bahri, wala umedhihiri ufisadi, maneno machafu yamedhihiri katika bara na nchi kavu. Bima kasabat aidi nnasi, kutokamana na makosa yanayotendwa kupitia mikono ya watu. Mwangalie anayefanya makosa makubwa kupitia mikono yake. Leo hii tunataka kumtaja tu kiuchache, ni muasisi aliyeitengeza kondom. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala takrabu zina, wala msikurubie zinaa. Yeye naye akatengeza protection ya kwamba mnaweza mkazini, mradi hamtakuwa na ukimwi ama hamtoshika mimba, kihivyo mnaweza mkafa. Yani yeye anapingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ambavyo kwamba sisi tunafanya bidii tuweze kutoa sadaka jari itakayosaidia, sadaka jari ambayo kwamba njema utazipata mpaka siku ya mwisho. Na yeye amekwenda kuwa founder na akaleta mpira wa watu kwamba wazini, mpira huu kwake ni sadaka, iweze kutumika sadaka kama hii mpaka yeye akiondoka katika ulimwengu, vizazi na vizazi na vizazi. Ameleta fikra kama hizo. Sasa huu ni ufisadi na uchafu ambao kwamba unadhihiri katika ardhi, tunauona uliotendwa kupitia mikono ya watu. Allah anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, Mwenyezi Mungu atawaonjeni kutokamana na makosa au na madhambi yale ambayo kwamba mmeyatenda, la'allahum yarji'un, pengine basi watarudi. Lakini je, ukiwaangalia waasisi wa kondom, una fikra ya kwamba watarudi alafu waje wainasue waseme sio? Isipokuwa kila uchao wanageuza flavor, kila uchao flavor, utambua flavor fulani, flavor fulani, utashangaza. Ya mashara nnas, ya mashara nnasi, nyinyi watu. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia maneno kama haya, anasema taqu zina, icheni zinaa, acheni kuzini, fa inna fihi sittu khisali, hakika ndani ya uzinzi kuna mambo sita. Thalatha fi dunya, mambo matatu yapo utayapata katika dunia yako hii. Wa thalatha fil akhira, na mambo matatu utayapata kesho akhira. Ama allati fi dunya, ama yale ambayo kwamba utayapata wewe mzinifu katika hii dunia. Fayadhhabu albaha, nuru ya Uislamu au nuru ya imani itapotea katika uso wako. Leo hii utampata Muislamu ambaye ni Muislamu anapita mbele za Waislamu alafu anaacha gumzo, watu wanashindana, huyu si Muislamu huyu. Sura inakaa hivi, sura za Waislamu zinakaa hivi, sura za Waislamu zina nuru. Watu wanashindana kwa ajili ya imani yako. Sasa ukija ukiiona imepotea nuru katika uso wa Muislamu, nuru imepotea katika uso wa muumini, basi jua ameipata dhara na matatizo. Moja kati ya matatizo ya uzinifu ameyapata. Wayurithu lfaqra, alafu la pili ataupata ufukara. Wayunqasu lumra, alafu anakatikiwa na maisha yake, unakatika umri wake mzinifu. Wa ama allati fil akhirah, ama yale magonjwa ambayo kwamba atayapata akhira, ama yale matatizo ya uzinifu yale matatu atakayoyapata akhira. Fasakhata Allah, ya kwanza ni hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, wa suul hisab, alafu na hisabu mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhabu nar, kisha utaipata adhabu ya moto, ndugu yangu katika imani. Sasa mimi na wewe inatufaa tujiweke mbali kabisa na vitu kama hivi. Walhadithu man rawa Imamu Ahmad, na hadithi ambayo kwamba ameipokea Imamu Ahmad, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume anasema la tazalu ummatin bikhairi, hawatazidi umma wangu au hawatajitoa umma wangu katika wema, Umati wangu hawatoacha kujitoa katika wema, ma lam yafshu fihim waladu zina, wakati ikiwa watakuwa ni wenye kuwaeneza watoto wa zina. Wakati kama watakuwa umati wangu wanawaeneza watoto wa zina, hapo watakuwa wamejitoa katika kheri. Faidha fasha fihim waladu zina, na ikiwa watawaeneza na wakawa ni wengi watoto wa uzinifu, yushiku an yaummahum aladhab, basi hapo hapana shaka itawafinika na itawalingua kabisa wao adhabu. Ndugu zangu katika imani, uzinifu ni mbaya, tuambiane. Wa fil hadithi ma rawa Bukhari wa Muslim, na katika hadithi aliyoipokea Bukhari na Muslim, yaqul, anasema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, la yazni zani, hatozini mzinifu, hina yazni wa huwa mu'min, wakati anazini na bado akaitwa mu'min. Wala yasriqu sariq, na wala haibi mwizi, hina yasriqu wa huwa mu'min, wakati anaiba na akaitwa mu'min. Wala yashrabu khamra, na wala halewi mlewaji, hina yashrabuha wa huwa mu'min, wakati anakunywa na akaitwa muumini. Kivyo angalia sifa za waumini zipoje, ndugu zangu katika imani, alafu tuweze kujipamba nazo sifa kama hizi. Tukimalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita masahaba, anawaeleza masahaba maneno yaliyokuwa matamu na maneno yaliyokuwa mazuri. Anawaambia Mtume rehma na amani, anawanadia masahaba zake, anawaita, ananadi akiwaita, muda akisema kuambia umati wake, idhmanu li sittatan, ama idhmanu li sitta min anfusikum adhmanu lakum bihinna aljanna, nidhaminieni mambo sita katika nafsi zenu nami nitawadhamini pepo. Yani fanyeni mambo sita hapa ulimwenguni, mkiyafanya siku ya Kiyama mkija nami na wadhamini kwamba mtaingia peponi. Mahia ni yapi? Isma mahia, hebu yasikilize ni yapi hayo. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye akaanza kuyataja moja baada ya lingine. La kwanza akasema as-sala, jifungamanisheni na swala, wazaka, alafu na zaka, wal amanata, alafu muwe waaminifu, walbatnu, alafu muizuie tumbo zenu, vichungieni tumbo zenu, matumbo musiyaingize haramu wala yasingie udanganyifu. Walfarju, alafu nichungieni tupu zenu. Walisanu, la sita, na ulimi. Ndugu yangu katika imani, wakati ikiwa tutaweza kwenda sambamba na mambo sita haya, Bwana Mtume anasema yeye anachukua jukumu la kwenda kutudhamini pepo mimi na wewe. Yaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema hili tulitambue siku zote, akisema Allah, thumma latusaluna yawmaidhin anin na'im. Ndugu zangu katika imani, iwe uwavyo, alafu ukumbuke kwamba siku ya Kiyama tutaulizwa kupitia neema zote. Mwenyezi Mungu ajalie maneno hayo machache iwe mimi na wewe tumeweza kunasihika na kutambua kwamba uzinifu ni mchafu, ni jambo ambalo kwamba hatufai hata kusifika ndani yake. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika vifua vya Uislamu yaingie katika vifua vya Uislamu, na alafu tuchunge ili tuweze kutenda mema. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini, tuyachunge yale mema yetu wala tusiyadharau. Bwana Mtume anasema albirru la yabla wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamut i'malu ma shi'ta kama tadinu tudan. Albirru la yabla, wema hauozi ndugu yangu. Wa dhambu la yunsa, na dhambi halisauliki. Wa dainun la yamut, na deni halifi, siku zote litatajwa, hata siku ukifa deni litatajwa. Imalu ma shi'ta, fanya unavyopenda, kama tadinu tudanu, vile utavyokopa ndivyo utakavyolipa. Wa bilkailu alladhi takilu tuktal, na kile kipimo unachowapimia watu ujue siku moja na wewe utapimiwa. Wayaqulu aidan Taha al-Amin sallallahu alaihi wasallam, alafu kwa haya yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu ibn adama khata'un, ndugu zangu tujue kwamba kila mwanadamu anakosea. Wa khairul khata'ina at-tawabun, na mbora kati ya wale wakosofu ni yule ambaye kwamba atarudi kwa Allah, akumbuke makosa yake na atubie. Ndugu zangu, tutubie kutokamana na matendo ambayo kwamba tunayapitisha Nyuma ya migongo yetu, wala tusikae tukajisifu, tukisikia tukaanza kulia, ukizungumza ya laita laitani shababa yaudu lyauma, najuta, natamani ubarobaro ungerudi leo ili ufanyeje? Sasa haya yote ndugu zangu katika imani tuyapee mgongo, alafu tukumbuke tunakokwenda ni akhira, na tuliyoyapitisha ni makubwa mno, ili Allah aweze kutusamehe mizigo yetu ya madhambi tuliyonayo. Si madada, si makaka, si wazee, si makamu, sote tuambiane na tujue kwamba uzinzi ni kitu kichafu, Allah aridhii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.